Mkono wako tumeona ukituongoza, tumeona ukituinua, hatujaona Mungu mwingine kama wewe. Tumeona ukituongoza, tumeona nguvu zako. Tukiangalia nyuma, tumeona uwepo wako Jehova. Mahali tupo si mahali ambapo tulikuwa jana, bali tumeona uwezo wako, Jehova. Wastahili Bwana, ulikufa msalabani tuokolewe. Wastahili Yesu, wastahili.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana anastahili. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Mwambie Bwana anastahili, mwambie Bwana ni muweza. Mwambie Bwana niko tayari kufundishwa neno lako, niko tayari kulipokea neno lako. Mwambie Bwana, wamfungulie moyo wako uko wazi, akufundishe na neno lake, akuonye, akukanye, akuencourage, akuprophesy unto your life.
Neno lako Bwana kama ilivyo kusudi lako na mapenzi yako, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Anza kuomba, mwombee anayefundisha neno. Ambie Bwana ni asante kwa mwalimu wa neno. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya neno jinsi linavyokuja. Tulipokee kwa furaha, tulipokee kwa furaha, tabasamu ndani ya mioyo yetu. In the mighty name of Jesus, we bless you Jesus, we worship you Father. Hallelujah. Inua mikono yako juu mbele za Bwana in Jesus name. Bwana wetu na mfalme wetu, twaja mbele zako mara tena mfalme. Wakati umefika wa kufundishwa neno lako. Furaha iliyoje Bwana kuwa mbele zako Bwana, kusikia sauti yako. Twaomba kwa sababu ya mwalimu wa neno mfalme anapokuja na ili akatufundishe neno lako Bwana, tumwombee hekima yako, tumwombee maarifa yako, tumwombee roho wa upenyo ndani ya nafsi zetu, in the mighty name of Jesus. Tuomba Bwana tukanye kupitia neno lako, tutie moyo kupitia neno lako. Father, prophesy in our lives, O God. Father, encourage us, Lord. Caution us, Lord. Warn us through your word, O God. Teach us your word, O Lord. In the mighty name of Jesus, tunaomba na kuamini. In the name of Jesus, tunaomba na kuamini. Come on, somebody clap your hands unto Jesus. For he is worthy, is worthy in Jesus' mighty name. As we welcome our Father now, let's welcome our Father with a clap in Jesus' name. Hallelujah.
Okay. Utainua mkono mara nyingine, mwambie Mungu nakukaribisha ndani ya moyo wangu, unizungumzie siku ya leo, unifundishe, unifanye nielewe mapenzi yako. Baba wangu, mwite, mwite ndani ya moyo wako, mwambie nakuhitaji. Mimi binafsi nakuhitaji, nifundishe, niyajue mapenzi yako, nifundishe uweze kuelewa vile Mungu wangu ananiongelesha. Nakuhitaji, nakuhitaji Baba, tunakuhitaji kila saa. We need you every hour and especially this hour to hear your word, to hear what you want to speak to us. We commit our service to you. We commit our hearts to you. Be with us and help us in every way. In Jesus' name we pray. Tuweke mikono pamoja, tukaribishe neno la Mungu. Amen. Tuwapatie tena praise makofi wanapokaa. Na tukisimama hivi, naomba tusome pamoja. Tukisimama hivi, naomba tusome pamoja. From kitabu cha Wakorintho sura ya pili. Wakorintho wa pili, sio sura ya pili, lakini ni Wakorintho wa pili. Tunaendelea na somo letu la neema, na leo tunasoma Wakorintho sura ya pili. Tuna sura ya 12 tafadhali, sorry, na tutasoma mstari wa 9. Tunaweza soma kuanzia 7, lakini sababu ya muda naomba tusome kuanzia mstari wa 9. Tunasoma Wakorintho wa pili ambao ni Paulo aliwaandikia Wakorintho sura ya 12, tusome mstari wa 9. Naye akaniambia neema, ama tuanze tu mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mavuno hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi Jisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Okay, tarudia tena, ni kama hakukuwa tayari. Tunasoma neno la Mungu mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo haya, nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitazisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na okay, sawa. Hebu tumalizie hapo. Bwana alibariki neno lake. Tunaweza kukaa na tuweze kuendelea na somo letu. Siku ya leo tunaona eneo ya tatu ama level ya tatu ya neema. Na neema ya kwanza ambayo tuliona ilikuwa inaitwa common grace. Ya pili tukawa neema ya pili ambayo ni special grace, ambayo tuliona ndani ya special grace kuna hali ya kutoa ama Mungu kuachilia vipawa katika kufanya kazi, na shabaha kubwa ikawa Wakristo, Biblia ambao tulisoma maneno Mungu akiongea, alikuwa na shabaha ya kila Mkristo aelewe ya kwamba kupitia hii neema ambao ni neema special, kila mmoja wetu tumepokezwa majukumu. Bwana wetu asifiwe. Kila mmoja tumepokezwa majukumu, na tulipomalizia tukaona haifai Mkristo ukae hivyo, kwa maana lazima uwe sehemu katika mwili wa Kristo, mwili wa Kristo ambao ni kanisa na kichwa yake ni Kristo. Wewe ukiwa mama, ukiwa baba, ukiwa kijana ama msichana ama mtoto, lazima uwe sehemu moja katika huo mwili ambao ni kanisa. Bwana asifiwe. Na baadhi ya mambo mengi ambayo tulizungumzia, neno la kukariri sana ni ya kwamba tunapokea neema ya huduma katika hii level ya pili, na haufai ukae ndani ya kanisa bila kuwa na kutekeleza huduma fulani, na hiyo ndio changamoto ambao tuliachiwa. Siku ya leo tunaongea kuhusu sehemu ya tatu ya neema ambayo inaitwa sufficient grace. This is the third level, the third type of God's grace. Na wakati nilikuwa tunafanya utangulizi nikasema sufficient grace is the sustaining grace, ama ni neema ambayo inamwezesha Mkristo kuendelea katika maisha hata kama wakati mwingine kunakuwa na changamoto. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe wa Kristo. Kile na natazamia kwako ni uwe unasikiliza na kuandika. Hii sehemu ni ya maana sana, na especially to us, especially somebody ambaye amepitia eneo ya kwanza, umepokea common grace, umeokoka, umeyajua mapenzi ya Mungu, na second grace ambao inakufanya uwe mhuduma katika hiyo eneo mnafanya. Kuna hawa wanacheza vyombo wamesababishiwa na hiyo neema, hawa viongozi ambao tumekuwa na wao na kuna wengine leo Wote wanawezeshwa. Any performance is because there is a special grace. Na hiyo ikaachia Mkristo ambaye amepokea sehemu ya kwanza ya neema na ako katika hii eneo ya pili, ya kwamba usiishi maisha ya kutotimiza wajibu ama mwito ambao Kristo amekupatia. Bwana asifiwe. Kama naweza kuwa na maneno mazuri ya kukushawishi naweza tumia, lakini kwa sasa naomba uelewe vile ulivyo, ujiite jina yako. Mimi Rachel, mimi Rachel, mimi Regina, mimi Joyce, mimi Peter, mimi Sam. Ninaelewa wajibu wangu kwa sababu niko na neema ya Mungu ndani yangu. Am I talking to you? Yes. Lazima hiyo, na ni kitu inafaa ikusumbue. Na kama kuna kitu kama hiyo inakusumbua, jukumu kubwa utakuwa nalo ni kuhakikisha eneo ambayo umepewa na Mungu kushikilia katika huduma, iwe ni ministries ambayo tunaita huduma ama mwito ama ni service. Service ni kuhudumiana moja na mwingine, kama ushering, kama protocol, hospitality. But we have the ministries. We have our pastor akiwa na pastoral ministry, tuko na mwinjilisti, tuko na apostle. Lakini katika kila eneo, mtu wa Mungu, usiishi maisha ya kutoelewa wewe ni nani, wewe ni kiungo gani katika mwili wa Kristo. Na kuzungumzia mwenzangu, nauliza na kuzungumzia, am I talking to you? Oh, kumbe unaelewa Kiingereza zaidi. It is of paramount importance. Na ningejiombea na nikuombea ya kwamba usipitwe na kile nasema. Hatari kubwa ina Wakristo wengi ni kuishi maisha kanisani bila wajibu. You are just there as a spectator. Wewe ni mtazamaji wa mambo ikiendelea. Nataka nikwambie hiyo ni maisha ya hatari, na wakati mwingi shetani akipata wewe ni spectator, shetani anapenda sana kutumia watu kama hao. Lakini kama una uchungu wa huduma ambao unaifanya, Mkristo, utaitetea na utajipata ukiulizwa. Ukikutana na mtu akuulize kanisa lenu ni gani? Mimi ni KAG Church Kwale. Unakuwa na huduma gani? Hautasema hauna ama haujui, maanake sio ile utapewa na mchungaji. For your information, wale leo tunawaweka hapa ni wale kuna majukumu fulani ambao lazima tuwapatie. But I'm telling you this, kila mmoja anafaa kuwa na wajibu ambao anatekeleza ili kanisa la Kristo liweze kufaulu. Bwana asifiwe. So niruhusu leo kwa dakika ambazo zimesalia, nataka niongee na hii topic ni mrefu kidogo, nitakimbia kidogo, at least you get a basic information on the sufficient grace. Na wakati mimi nilikuwa mwanafunzi, kuna kitu moja nilikuwa naangazia sana, na hata leo natural fact, I don't know sababu najihubiria, lakini one day nitauliza hawa watu gani, because my style is this one. I like to give outlines. Kwa sababu gani? Hata taarifa ya habari inatangulia na nini? Hey, kama utaijua habari inatangulia na nini? Muhtasari ni kitu ya maana. Kama sasa nilikwambia 5 types of graces, hiyo ni muhtasari. Kila mara ninapoingia kwa somo napenda kutoa kama muhtasari, kwa sababu unaweza sahau kila kitu, lakini utastiki kwa muhtasari. Ya pili, napenda sana kudefine kile kitu naongea, na mwalimu mzuri anafanya hivyo, nikitarajia ya kwamba kile nafundisha mtu wa Mungu utaelewa. Siku ya leo nataka niongee kuhusu sufficient grace.
Sijui walimu niko nao hapa, nani atanisaidia kwa Kiswahili kizuri? What is the meaning of the word sufficient? Elder Maina atanisaidia, Mary atanisaidia, ha? Reverend Sam, kidogo tu. What do you think you can use the word is mean sufficient? Ama Kiswahili nasemaje? Neema ya oh, sawa, mumeokolewa. Neema ya kutosha. Kwa Kiingereza, sababu that is what I discovered. Si kutosha tu, but it is a continuous tense. It is actually kutosha na kuendelea kukuwezesha. It is a sustaining grace. Bwana wetu asifiwe. Hey church, wake up and listen to this. It is very important. We all need this we call sustaining grace. Kanisa nasema tena, wewe na mimi tunahitaji neema ya kukutosha na kukufanya uendelee, na si kuendelea tu, uweze kustahimili. Hey, this is the grace that is going to enable you to go through issues of life with success. Hii ni neema ambayo Mungu aliitoa kwa ajili ya wakati tunapitia katika hali za kujaribiwa, kwa sababu hali za kujaribiwa ni hali ambazo ni za kawaida katika maisha ya Mkristo. Sema amen. Wakati maisha ya kupitia hali ngumu, Yesu Kristo alisema hivi, yeyote ambaye ameamua kunifuata lazima aache, ajikane, alafu afanye nini? Achukue msalaba na aweze nini wa Kristo? Ai, yani hata hiyo scripture hujui. Inasema yeyote amuae kunifuata lazima ama shati afanye nini? Kitu ya kwanza ajikane. Sema ajikane kanisa. Nasema sema ajikane, ujikane, alafu uchukue msalaba. Msalaba jameni, sio ile miti imechongwa ikawekwa bili ikawa close, lakini ni majukumu na machallenges uyachukue, alafu unifuate. Bwana wetu asifiwe. Kwa nini Mungu akaonelea hitaji ya neema ya kuwawezesha, neema ya kutosha na kutufanya tuendelee? Sikiliza hapa vizuri, ni kwa sababu Mungu alijua ya kwamba ili kanisa langu liweze kujengwa na liweze kustahimili na kuishi maisha ambao nitalitembelea, kuna majukumu wa Kristo watabeba, kuna machallenge ambao watakutana naye, na pia kuna wakati wa kujaribiwa. Bwana wetu asifiwe. Na kwa hivyo nataka kusema hivi, maisha ya kujaribiwa ni maisha ya kawaida katika maisha ya Mkristo ambaye ameitwa. Church, nataka uongee kwa sababu nakuongelesha. Nasema hivi ya kwamba maisha ya kujaribiwa ni maisha ya kawaida, it's a common life kwa Mkristo ambaye ameitwa. Hey, na nindenda mwaria sababu nakwambia ukweli 100%. Najua kuna watu wanaona kajaribio kadogo naanza kulalamika, unaanza kusema umeachiliwa. Nataka leo nikwambie sababu ya the sufficient grace. Mungu alijua katika majukumu ametuachia haitakuwa yani mteremko, itakuwa na hali zingine ambazo ni changamoto. Excuse me Dan, andũ othe nĩwe marorete na ndĩrenda mandore. Njĩka ũguo mũndũ wa Ngai, ndora tu, ndora tu, tondũ nĩ ndĩrakwarĩria. So it is even good to avoid any interruption. Praise God. Church, because I'm talking to you, yule mtoto wako hapa anisikie, yule mama ako hapa anisikie, sababu ya hii somo.
Niwarifiwe na ukumbushe tena ya kwamba maisha ambao Mungu alituandalia si maisha ya mteremko. Na wakati alijua hivi ya kwamba kuna hali ya kujaribiwa, kuna hali ya stress, kuna hali ya kuomba muda mrefu bila kujibiwa, Mungu akaonelea ili watu wangu waweze kustahimili na waweze kuendelea na maisha iwe bora, nitatoa eneo ya neema ambayo inaitwa neema ya kutosha. Praise the name of the Lord. And we are all partakers of this grace because it is our right. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo nataka niondoe Mungu wangu kwa lawama moja, watu wengi wanamlaumu. Anytime unapitia katika hali ngumu, wewe unaona kama umesahaulika, unasahau na sababu haukujua ya kwamba kunayo neema, unajipata unalalamika. Nataka nikwambie siku ya leo, tumesoma neno toka kitabu ama waraka ambao Paulo aliwaandika, na kuanzia mstari wa 7 Mungu akatazama maisha ya Paul. Listen here. Akaona kufaulu kwa hali ya juu sana katika maisha ya Paul, na akaona inaweza fika mahali Paul ajivunie kufaulu kwake na asahau ya kwamba amewezeshwa. Na kwa hivyo neno la Mungu lasema, ili Mungu aniepushe na hali ya kujivuna, Mungu akaigiza mwiba ndani ya maisha yangu. Umesoma hivyo kama mimi. Kwa hivyo mwiba wa Paul nani alipatia? Haya, wewe unaonaga ni Mungu tu wa neema, unaonaga Mungu tu wa kujibu maombi. Elewa ya kwamba Mungu wetu wakati mwingine anaduka mwiba ndani ya mwili wako, ndani ya mawazo yako, ili wewe usijivune na usione ya kwamba ni wewe umejiwezesha. Mungu anafanya haya akiwa na kusudi ya kwamba tufanye jambo lolote na tutumie neema ambao ametupatia, na pia utambue neema ambao ameitoa. Bwana wetu asifiwe. Kuna kitu sitaki kuelezea sana because I don't have time. Wakati Paulo alisema ya kwamba ule mwiba ulikuwa ni mtume wa shetani, hiyo sitaongea, na ingine sitakwambia mwiba ulikuwa ni kitu gani. Lakini leo kunalo neno ambalo ni la muhimu sana kulielewa, ambalo anasema nisije nikajivuna kupita kiasi. Na wakati aliomba atolewe ule mwiba, Mungu akamjibu namna gani? Akamwambia naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kuna kitu naomba nielezee na uwe mwangalifu sana usikilize. Wakati Paul anaongea udhaifu hapa, haongei dhambi. Nasema haongei nini? Haongei dhambi ya kwamba ukae na udhaifu wa dhambi ili nguvu za Kristo zidhihirike. Si hivyo, alikuwa anaongea kuhusu physical weakness. Physical weakness. Physical weakness ni gani? Ni zile limitations ambazo tunakuwa nazo. Tunasikia wakati Musa aliitwa, alisemaje mbele za Mungu? Mimi si that was a limitation. That is a weakness ambao Moses alikuwa naye. Alijijua ya kwamba yeye hata akiongea mbele za watu hawawezi kumsikia, sababu yeye ni wa inaitwa hiyo. That is a weakness. Listen here. Lakini hata kama ni hivyo, Mungu akaamua sitamchukua mmoja ambaye hata kama Haruni ndugu yake, ambaye anaweza kuunganisha maneno vizuri. Mungu akaamua kutumia Musa akiwa na udhaifu.
Akiwa na udhaifu wao. Kanisa sometimes ongea wewe, ni saa ya masomo. Mungu aliamua kutumia Musa akiwa na udhaifu. Sema hivyo. Kwa hivyo hapa ndio nataka uelewe, wakati Paul anaongea kuhusu udhaifu, si kuwa mdhaifu wa dhambi, si kuwa mpuuza sheria ya kwamba ni udhaifu, sio, that has nothing to do with what Apostle Paul is saying. Lakini Paul alisema Mungu ametuumba, ametupatia aina tofauti za maumbile. Wengine ni warefu, katika urefu wako Mungu anaona unaweza kutumika. Wengine hawaoni vizuri, macho yao ni kama ile ya Paul. Macho ya Paul wakati alikutana na Mungu ilikuwa sawa, lakini mahali ambao walikutana na Mungu akamwangusha chini, inasemekana kuna vitu ziliingia kwa macho yake. Na hata wakati aliombewa na Anania haikuisha, akaachwa na kamwimba kanaitwa macho isiyoona vizuri. Macho ya Paul ilikuwa ina kasoro, ilikuwa na udhaifu. Lakini watu wa Mungu, kupitia neema ambayo naongea leo, ikawa ya kwamba Paulo asiye na uwezo wa kuona vizuri ndiye amebainika kuwa mtume wa kwanza sana baina ya mitume wote. Kweli ama si kweli wa Kristo? Kwa hivyo udhaifu wako hauwezi kukubana, haufai ukubane mtu wa Mungu, kwa sababu pamoja na udhaifu kunayo neema. Sema amen. Together with your weakness, there is the sufficient grace to enable you to serve. Bwana wetu asifiwe. Na hiyo ikawa Mungu aliiweka ili pasiwe moja akasema mimi sifai, especially the leaders. Wakati the former leaders walichaguliwa, wengine walikuwa wanalia sana sababu hajui kuongoza watu, lakini wakati Mungu alikuwa anakupea hiyo, kuna kitu alikuwa anatoa inaitwa sufficient grace. Bwana asifiwe, ambayo itakuhifadhi wakati wa kuongoza, itakupatia hekima, itakupatia maarifa na itakupatia kibali, sababu hiyo ndiyo maana ya neema. Am I talking to you, my brother, my sister? Sema amen, nisikie unanisikia. Kwa hivyo hapa jamii, elewa ya sababu ya hii neema ni kutuwezesha. Sema kuwezeshwa. It is an empowering kind of a grace, enabling hiyo eneo ambao haujui, especially now the current leaders ambao tunawateua siku ya leo. Usiende kusema mimi sijui hapa, sijui naendaga aje. Nataka nikupromise mtu wa Mungu. Mungu aliona unachaguliwa pale na ameandaa kitu inaitwa sufficient grace to boost your knowledge, to boost your understanding, to boost your favor before people, kwa sababu ni Mungu anatoa hii neema. Sema amen. Sisi neema inasomewa, haitolewi kwa ofisi ya mchungaji, inapeanwa na Mungu. Bwana wetu asifiwe. And so mtu wa Mungu, ningeomba uelewe kitu ya kwanza, wakati unaomba, wakati unafanya huduma, wakati unaona kasoro za yale mambo ambayo ungeyapenda na huyaoni, hata hali kama hizo Mungu anakuwa anaelewa. Ai, nataka hapo tukubaliane wa Kristo. Nimesema kuna wakati natetea Mungu wangu because I know the nature of my God. Ni ya kwamba hata wakati unajipata kama uko peke yako, kwamba hata hakuna mtu anakufikiria, hata mchungaji, hata kiongozi wa home church, I want to tell you, wakati kama huo unapofika, elewanga kunayo neema Mungu ametoa, na Mungu anaelewa na Mungu anajua. Bwana sifiwe. Nirudie kidogo sehemu moja nimeitaja na ni very sensitive, ya kwamba our God Knows our weaknesses. Hey church, wewe unadhanianga Mungu hajui? Mungu anajua. Alijua Musa ya kwamba ana hiyo kitu inaitwa kijujumize, lakini aliona, listen here, this is very important. Aliona pamoja na hiyo weakness, there is something Moses will accomplish for the sake of the kingdom. My goodness, I wish kitu kama hii ni kitu naweza ingiza ndani ya moyo wangu. Uelewe ya kwamba the way you are, you are a very able apparatus ya kusababisha ufalme wa Mungu uendelee mbele. Yeah. And God can use anybody, kwa sababu akikuweka mzigo wa ile kazi anataka ufanye, kuna kitu anaongezea inaitwa sufficient grace. Bwana sifiwe. Kwa hivyo udhaifu wako, kuna mzee mmoja tulikuwa naye kwa youth, kwa vijana. Kila mara mimi nikipewa mahali niongee kwa ushirika, ananikaribia, ananiambia si unifundishe kuhubiri, si unifundishe. Hajui, hakukuwa anajua, hata akipewa hakunaga mtu alikuwa anaimba wimbo anakaa chini. Alikuwa na shida sana sababu Peter anaweza kuhubiri, yeye hawezi. Siku moja akaniambia, mimi hata naona kama Mungu hajui nimeokoka, kwa sababu nikipewa mahubiri siwezi. Lakini Mungu akanisaidia kumwambia kitu. Akamwambia Mungu, hakuna Mungu ajuaye ya kesho. Mimi napenda kuwa, nikamwambia kile nilikuwa nataka kuwa, na yeye anapenda kuwa mwanabiashara. Nikamwambia katika hizo majukumu zetu Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Na leo yule mzee nilikuwa naongea naye, hata kama hajafanyika pastor, ni mzee mmoja mzuri sana wa kanisa, wale ambao alifika class G4 5, lakini watoto wake ni university graduates. Bwana wetu asifiwe. Usijidharau sababu ya kaudhaifu ambao ni kidogo tu. Mungu anaona. I wish you can record this statement somewhere. God is able to see the potential in you despite that very weakness ambao unaionaga. Usikubali kuona udhaifu na usione huduma kubwa unaweza kutekeleza. Bwana asifiwe. There was a certain argument ambayo ilitokea mahali, na hiyo labda hawa wachungaji wanaweza kutusaidia, ya kwamba Yesu aliweza kuquote hata maandishi ya Old Testament, Genesis huko anaquote. Na tukaulizana Yesu alifika darasa gani? Na hiyo labda Elder Dan atujibu, alifika darasa gani? Hiyo primary school ya kwao inaitwa Bethlehem. Alifika wapi Elder Muhe? Hakuna wetu ajuae. Lakini wakati alitiwa Roho wa Mungu akampatia kitu ya kwanza ujuzi. Sema ujuzi. Ujuzi ni knowledge. Knowledge is both applicable numerically, spiritually. Akampatia hiyo. Kwa hivyo Wakristo, usikubali ka udhaifu. Mimi sikusoma, hivyo hata siwezi fanya huduma. Mimi udhaifu. Mungu anatuitaga tukiwa na maudhaifu zetu. Na kwa hivyo kuna onyo nitatoa sahihi na unisikilize. Ukiona udhaifu wa mwenzako usihubiri, wewe tazama udhaifu wako. Kila mmoja wetu tuko na our strength and we also have our weaknesses. Hey church, I'm speaking to you. Say amen. Akili kuokere na wojo wako, ona ni ule hinya waku. Amen wa Kristo. Hebu inua mkono mwambie Mungu, nakushukuru sababu ya udhaifu wangu na uwezo wangu, kwa sababu uliniita ukizielewa. In Jesus name I pray. Amen. Sasa tunaweza soma kidogo. Okay, Bwana wetu asifiwe. Mungu alikuwa na Maanisha nini wakati aliongea na Paul kumwambia neema yangu yatosha? Ni kwa sababu kitu ya kwanza ambao nataka hapa tuone ni ya kwamba neema ya Mungu ambao Mungu anatoa kwetu, Mungu anayo ikija, unaelewa sababu ya hata wakati napitia magumu, neema ya Mungu iko nami, sababu Mungu ana wakati wa kujaribiwa. And again, what is sufficient grace? It is God's favor in suffering. Ni hata wakati unapitia katika hali gumu ambazo unapitia, ya kwamba kibali cha Mungu kinatembea na wewe. Bwana wetu asifiwe. Na hii ndiyo sababu tunafundishwa ya kwamba majaribu ni kama moto ambao unafanya nini wa Kristo? Unachoma. Na kuna aina mbili za kuchomwa. Kuna kuchoma kumaliza, kuharibu, destructive fire, na kuna moto ya kuchoma itakase. Hiyo haukuelewa. Kuna moto ya kwanza inachoma, inaharibu, lakini kuna moto ingine kama hii ya majaribio inachoma, kazi yake ikiwa ni kutakasa. Ni kama hauelewi hiyo, hebu nieleze kidogo. Ile chuma ambayo ni safi sana, ile chuma ambayo ni ya dhamana sana, haioshwi na maji, haioshwi na sabuni, lakini inachomwa na moto. Ona unaigua si serious. Hata hapo kusikia nikisema ya kwamba ile chuma ya dhamana sana huwa inachomwa na moto. That's a good response. Inasemekana ile moto, kuna chuma mbili ambazo ni za dhamana sana katika dunia. Ya kwanza inaitwa diamond. Wewe unajua diamond kazi yake. Almasi. Almasi kazi yake inafanya nini? Inakata chuma zingine zote duniani. Iwe ni lead, iron, whatever, aluminium, zote zinakatwa na almasi. Na ili almasi ile ambao ni safi sana ipatikane, ni kitu inaitwa regulation of degree. Kama chuma iron inachomwa na 30%, 30 degrees centigrade, ile inachomwa na 100%, yani ni ile joto kali sana inachoma, inatengeneza chuma inaitwa diamond. Na dhahabu naye namna gani? The same. In order for us to obtain the best quality of gold, it has to go through the furnace. Inachomwa, ile anachoma, anaongeza degree, anaongeza mpaka inatoa kila kitu kibaya, inaacha ile inaitwa pure gold. Amen wa Kristo. Hiyo umesema vizuri kafurahi. Now listen here. What is sufficient grace? It is God's favor in suffering. Ni ya kwamba hata wakati unapitia kwa majaribu kama chuma, hautaharibika. Sema amen. Hautajipida, hautakuwa mchafu, utatokea katika ile majaribio ukiwa msafi kama asubuhi. Bwana sifiwe. Kwa sababu wakati wa kupitia katika hali ngumu, kupitia hii neema tunapewa kibali cha Mungu. Bwana wetu asifiwe. Katika maisha kuna watu wengi wameteseka, lakini hakuna mtu ambaye aliteseka kama Job. Job actually, kama tuna example tunaweza sema Job. Lakini kila mara, listen here very carefully, kila mara maisha ya kibinafsi Ya Ayubu ilikuwa ilimshawishi ya kwamba Mungu amekuachilia. Sababu ya hii sufficient grace ambao alikuwa naye hata wakati wa kujaribiwa, alikuwa anaona tu favor ya Mungu. Imagine, baada ya kuona kuteswa, yeye anaona favor ya Mungu. And this is why kusoma Job 13 na mstari wa 15, Job anasema nini? I think it is 13:15, ya kwamba though he slays me, yet I will hope in him. I will surely defend my ways to his face. Imagine, mtu anasema ya kwamba hata kama utaniua na upanga, mimi nitazidi kukuamini. Hiyo haukusikia? Nataka usikie. Ayubu alisema hivi, hata kama utaniua na upanga, nitazidi kukutumaini. Hey, that's not enough, my brother. Kama kuna scripture nazinasha vizuri katika Biblia, it is this one. Imagine, mtu anasema hata kama utaniua, unikate kate na panga. Ni kama David Wilkerson. Wale wanamjua David Wilkerson. Aliaga 2 years ago, ambaye alipewa huduma na Mungu ya kuhubiria mikola. Walikuwa a group of mikolas wengi sana. Na siku moja mmoja akamwambia, nitakuua, usituhubirie, usilete hiyo maneno tena kwetu. Naye David akamwambia, ukiniua na unikate mara 1,000. Wale wamesoma kitabu hiyo ya The Cross and the Switchblade. Yeye akasema ukiniua na unikate mara 1,000, kila piece ya mwili wangu itakwambia ninakupenda. Inaonekana hakutishwa na kifo. Vile vile naye Ayubu hakutishwa na mateso. Nataka nikuambie hivi Mkristo, hata saa ile kuna neema ilikuwa inafanya kazi ndani ya maisha ya Ayubu. Na hii ndiyo sababu Ayubu aliweza kusema ya kwamba hata kama utanikata na upanga, hebu soma hiyo, nisome kwa Kiswahili. Hata kama utaniua na upanga, nitazidi kukuamini.
Nasema hivi, tazama, ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Amen. Semeni amen wa Kristo. Naongea kuhusu sufficient grace, ya kwamba in every time, my brother, my sister, you are going through a certain hardships, I'm here to remind you through the scripture ya kwamba kibali cha Mungu kinakuaga na wewe. Lakini kuna eneo moja ambalo naomba nikuonye wakati unapitia hiyo hali, usitazame udhaifu wako, utaanguka. Hiyo haikusikika. Nasema hivi, wakati unapitia hiyo hali na kibali cha Mungu kiko na wewe, usikubali kujitazama udhaifu wako, manake na hiyo ndio ilisababisha kwenye kitabu cha Marko tunasoma wakati mmoja Petro akaitwa na Yesu, akamwambia Yesu, kama ni wewe niite na nitatembea juu ya maji na nikufikie. Lakini wakati alianza kutembea juu ya maji kimiujiza, alipofika katikati akakumbuka yeye ni mwanadamu, na pale pale alianza kufanya nini? Kuzama. Hautazama, mtu wa Mungu, you will not sink. Always when you remember, in this kind of a circumstance, my God has given me favor to go through. This is why tunasoma Psalms, no, Job chapter 19 verse number 25 and 26. Wakati katikati ya majaribio, katikati ya dhiki za maisha, Yobu alikuwa na uwezo wa kusema, I know my Redeemer liveth. Wakristo, mambo zingine si hivyo tu. That was a very deep confession.
Katikati ya mawimbi, katikati ya janga, katikati ya mateso na uchungu mwingi. Imagine akisema ona kuhana ũguo no njũĩ Ngai wakwa e muoyo. Na thiĩte kwĩ hĩndĩ no ndĩrateseka. Special grace, no, this sufficient grace was able to convince this man of God that your God is still on the throne. Na ni saa anatazama ya hii moto ambao umewekewa, na hiyo saa ikiisha utang'aa kama asubuhi. Nasema na siku moja najua nitamuona na sitakuwa mgeni, nitamuelewa zaidi. Bwana wetu asifiwe. Hebu soma Job 41:42, usifungue, andika uende usome. Utaona wakati morning ya Yob ilifika. Baada ya hiyo mateso, baada ya kupitia with sufficient grace and God's favor together with him, yale mambo tunasoma Job 41:42 ni ya ajabu sana, ya kwamba wakati Mungu aliweka alimaliza na majaribu ya Ayubu, aliweza kung'ara kama nyota. Bwana wetu asifiwe. Na ya mwisho ambao namalizia naye ni ya kwamba sufficient grace bears God's power to overcome. Listen here very carefully. Hakuna wakati Mungu atakusudia wewe ushindwe, na hiyo ndio watu wengi wanasahau na wanashindwa kuelewa. Hakuna wakati Mungu ataruhusu majaribio. Hakuna wakati Mungu ataruhusu hali kama ile ya Ayubu, hali kama ile ya Paulo, hata ya kufungua gereza, hali kama ile ya Yesu katika bustani ya Golgotha. Analia, machozi inatoka, machozi pamoja na jasho ya damu, na kulia, Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha. Hakuna wakati Mungu ataruhusu hali kama ile kwa maisha na asiweke ndani ya hiyo hali ngumu uwezo wa kushinda na kustahimili. Kwa hivyo nasema, narudia tena, wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya kutazama udhaifu, sababu ya kutazama pande zingine. Unashindwa kutazama Mungu ambaye Ayubu alisema, wewe Mungu wangu, katika hii majaribio hata ukiniua nitakuamini. Sema hivyo mtu wa Mungu, maisha itakuwa bora, majaribio itakuwa barabara ya kukuunda, utakuwa mwema sana kama dhahabu, wakati utakubali ya kwamba ndani ya kila jaribio, ndani ya kila jambo mzito kwa maisha, challenge ambazo zinanipata, kunao uwezo wa kunikomboa ndani ya hiyo jaribio. Kwa sababu gani? There is sufficiency of God's grace in every circumstance of my life. May God bless you and may God bless His word. Amen. Tusimame wa Kristo, tushukuru Mungu tena sababu ya neema. Chukua muda mwambie Mungu, nimeelewa ndani ya neema kunayo kibali chako, kunao uwepo wako. There is God's presence in suffering. There is God's favor in suffering. There is God's power to overcome in every circumstance of life. Hebu nisikulazimishe kuinua mikono kama hautaki kuinua, lakini ni vizuri inua mikono yako tumalize hili somo kwa kuambia Mungu, nimeelewa ya kwamba kunao neema ya kutosha, kunayo neema ya kunisaidia kustahimili katika hali ambazo ninapitia. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie, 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 na mwambie sitashindwa, mimi sitashindwa, kwa sababu katika hali ya majaribio kunayo neema yako, kunao uwepo wako, kunao nguvu zako, kunayo kibali chako, na kunayo nguvu ambazo umezitoa ambazo zitaniwezesha kushinda na kustahimili katika jina la Yesu. Father, we thank you. I thank you. Inua mikono yako, bariki Mungu, mwambie na kushukuru. Hii sababu ya nguvu, sababu ya neema. Mwambie nimeelewa ya kwamba wakati najaribiwa, wakati napitia hali ngumu, si ya kwamba umeniacha, sitaki udhaifu wangu niangushe. Naomba hata wakati napitia hali kama hii, Mungu nisione udhaifu wangu.
Na kama ni udhaifu wangu, uwe wa kulifanya jina lako lisifiwe. This is my prayer for your people, and this is my prayer for you, and I thank you for the continuity of your grace and mercy upon our lives and upon our service. In Jesus' name I pray. Amen. Jesus' name I pray. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. We want to begin our service and kwa nafasi hii nataka nichukue muda huu kwanza to welcome every one of you. Praise Jesus. Every one of you, welcome to our service. To our service, we thank God. Every visitor, please, you're welcome. Every man, feel you're welcome. Every woman, as we worship our Father in Jesus' name. Amen. So, wakati huu tunataka tuombe, alafu tukaribisha wana praise and worship watuongoze mahala hapo pengine. Karibu sana mama. Pastor Helen, please come and pray for us as we begin our service. Bwana atakubariki.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo Bwana. Tuna shukrani nyingi Baba wetu kwa yale yote umetutendea Mfalme. Asante kwa kutupa ruhusa wa kuingia ndani ya nyumba yako Bwana, ili unene nasi siku ya leo Bwana. Ninaamini ya kwamba Bwana uwepo wako utakuwa pamoja nasi, utaendelea kuwa nasi Bwana katika hii ibada ya siku ya leo. Asante Baba wetu kwa mwaliko wako siku ya leo. Tunaomba Baba uendelee kuwa nasi Bwana. Tuomba mwanzo mwema na mwisho mwema wa ibada yetu Bwana, na kila sehemu ya ibada Bwana tunakualika uwe pamoja nasi. Tuongoze Baba kwa kila jambo katika jina la Yesu. Yote tuikabidhi mbele zako Bwana, tukiamini ya kwamba utakuwa nasi Bwana, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.